اللهم صب عليهم الخير صبا ولا تمنعهم سائر ما أعطيتهم أبدا، واكتب لهم في الأرض ودا. اللهم احفظهم، اللهم ارزقهم العافية، اللهم ارزقهم العافية بفضلك ورحمتك وأنت أرحم الراحمين. واحفظ جميع بلاد المسلمين، واحفظ الإنسانية كلها يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.
Hebu tuambie, ametuambia nini? Hii dua ni dua gani?
Katika dua yake alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania na watu wake, amlinde rais wa Tanzania na wasaidizi wake, amhifadhi na kumpa afya mkuu wa mkoa wa Kigoma na wasaidizi wake wote, lakini pia awape afya na uzima watu wa Kigoma wote na Watanzania kwa sifa yao wote.
Ndiyo.
Lakini pia Mwenyezi Mungu awasaidie wanyonge wote duniani na ajalie mwisho wetu wote uwe mzuri. Anasema haya kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Haya. Kwenye siasa wanasema mkutano umefungwa sasa.
Niliona shekhe adadavua hivyo, manake tuondoke wote tumejua dua ilikuwa na nini. Nafikiri ndivyo ilivyokuwa. Ngojeni. Subirini, subirini jamani. Mnaondoka namna hiyo. Ni kweli huwa kuna dua.
Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri, tuondolee kila la shari. Mwenyezi Mungu tupe afya, tuondolee maradhi, tujalie mwisho mwema, tubariki sisi na wake zetu na watoto zetu, wahifadhi wa Tanzania wote na wahifadhi watu wa Kigoma wote, rahisisha riziki zetu, fanya kazi zetu ziwe njema, tupatie ajira katika nchi yetu, tuondolee fitina na uadui, weka mapenzi baina yetu kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillah.
Sasa kwa kawaida mmesahau miaka yote huwa tunafanya hivi. Mheshimiwa anasimama hapa, anapita mkono anampa, anakwenda. Sasa hatutaki kumwaga. Mheshimiwa simama, simama. Mheshimiwa njoo hapa, njoo, njoo hapa, njoo. Simama.
Bwana, twende. Tunataka tumwage na mimi nataka tumuone. Ndio basi muone kwanza.